Mchawi, kumbe mchawi kweli. Unawezaje kutoka huku mbele yangu na kuja nyuma yangu?
We mtoto we, koma tena, naomba ukome. Kwa hiyo unataka kushindana na mimi, si ndio? Eh? Umeamini kama mimi ni mchawi, unataka kufanya nini?
Karobo.
Abe baba.
Kuna nini? Karobo.
Abe baba.
Nimesikia unagombana na mama yako. Kuna nini mwanangu? Eh?
Baba, huyu mama hafai kabisa. Tunaweza hata tuondoke hapa. Yaani mimi siingii humu ndani. Tutafute sehemu yoyote tu tukakae.
Kwani kuna nini mwanangu? Mbona unanichanganya? Kitu gani kimetokea?
Yaani alikuwa mbele yangu akapotea, akatokezea nyuma yangu.
Ah. Ameingia ndani au ameondoka?
Ameingia ndani.
Sasa tunaenda wapi mwanangu? Unajua leo ndo tulikuwa tuanze maombi, lakini mpaka sasa hivi sijamuona dada wala nani. Hebu twende hivi. Tuondoke. Usimwage.
Mr. Rasa, hapa nilipo sielewi kabisa. Nahisi kuchanganyikiwa. Kwa sababu kaka na anti yangu Karobo nimewaacha nyumbani kwangu. Kinachonisikitisha ni kwamba kaka ameamua kumwambia ukweli Karobo. Na amemwambia yule mwanamke anayeishi naye si mama yake wa kumzaa. Lakini kaka amemficha ukweli huu kwa muda mrefu. Na ninavyomjua anti yangu Karobo ana kiburi cha chini chini sana. Sijui maamuzi gani atachukua juu ya huyo mama Karobo feki. Naogopa sana Mr. Rasa, na ndio maana nimemuaga kaka naenda dukani. Lakini sio kweli. Nimetaka tu nije kuchukua ushauri wako. Mr. Rasa, nishauri nifanye nini? Na kilichowakimbiza nyumbani wamesema hawataki kabisa kuishi na mama Karobo. Na ndio maana wamekimbilia kwangu, na tayari Karobo anajua kuwa yule sio mama yake mzazi. Hebu jifikirie Mr. Rasa, naishi chumba kimoja. Kaka na Karobo washafanya maamuzi hayo. Nitaishi nao vipi? Nitawaweka wapi? Au tuwakimbize kwa mchungaji? Nishauri.
Unajua Bakarobo amefanya maamuzi haraka sana. Angesubiri aone kwanza, kwa sababu huyu mchungaji amefanya miujiza mingi sana, na huyu mchungaji ni wa kweli, anamtegemea Mungu na imani naye angeona tu. Kwani amefanya maamuzi hayo? Da, hebu ngoja, nakosa cha kushauri. Hebu ngoja nimwite mke wangu mara moja.
Karobo.
Abe shangazi.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mara unaenda wapi afu uko na uniform?
Naenda kwako kumtafuta baba.
Kwangu kumfuata baba yako?
Ndiyo.
Umeambiwa yuko kwangu mimi?
Ndiyo, mama kaniambia yupo baba nyumbani kwako.
Mimi natoka nyumbani na kuja kumwangalia baba yako kwenu. Sasa unavyoniambia kwamba yuko nyumbani kwangu nashindwa kukuelewa.
Sasa atakuwa wapi?
Sasa kwa ameenda wapi eti? Nyumbani kwangu hayupo. Nakuja kwake ili kumuona. Alafu naona ananiambia yuko nyumbani kwangu na nichanganya unajua. Hem, twende kwanza tukamtafute. Karobo anti yangu.
Abe.
Jana asubuhi mama yako alimleta mchungaji nyumbani kwenu kwa ajili ya kumfanyia maombi baba yako ili aweze kuona. Wewe hukuwepo, lakini tulifanya maombi pale. Tunasubiria tu kudra za Mwenyezi Mungu.
Anti, mama na roho mbaya ile aweze kumleta mchungaji mradi amsaidie baba? Sidhani. Mimi mamangu ana roho mbaya kishetani kabisa. Yaani sidhani kabisa amlete mchungaji mradi amsaidie baba. Anti, shtuka, tumia akili. Huyo mchungaji atakuwa wa mchongo, nakwambia ukweli, shtuka.
Shtuka.
Kwa nini huyo mtoto anaongea hivi? Au ni kwa sababu mama yake hampendi? Lakini hapana, kwa sababu ni mtoto tu. Basi hamna shida Karobo, anti yangu. Wewe nenda nyumbani. Mimi nenda kwanza mara moja kwa Naa, alafu nitakuja, sawa?
Ah, bye.
Usijali anti yangu, bye. Ah, poa.
Auntie, mimi ngoja basi niwahi nyumbani, nikichelewaga uwaga baba nakasirika.
Basi sawa, hamna shida. Wewe nenda nyumbani.
Ah, bye.
Ah, bye anti.
Kibanio, karibu sana.
Ah, safi tuna.
Unaendeleaje mwana?
Naendelea vizuri.
Mke wangu, Kibanio amekuja na amekuja na taarifa mpya. Hiyo taarifa inahusu ushauri. Na mimi nimeshindwa kabisa kumpa ushauri. Na ndio maana nimekuita wewe hapa. Iko hivi. Huyu Kibanio kaka yake ya Karobo pamoja na anti yake ambayo Karobo wapo nyumbani kwake. Na kulikuwa na siri mzito ambayo anayo Baba Karobo kuhusiana na mwanae Karobo, na leo ameiweka wazi. Kama unakumbuka, Kibanio alisha kutuambia kuwa huyu mama ambaye tunamwongea wa Karobo sio mama mzazi wa Karobo. Sijui nakumbuka hilo.
Ndiyo nakumbuka.
Sasa hili jambo Baba Karobo amemwambia Karobo kwamba huyu mama ambaye anamuita mama sio mama yako mzazi. Mama yako alifariki miaka mingi iliyopita. Yaani Karobo anaweza akaamua jambo, alafu hata yeye pia mtu mzima ukawa na wasiwasi, je, Karobo amefanyaje mpaka jambo limekuwa hivi? Kwa hiyo ndio maana Kibanio amekuja hapa anaomba ushauri kwetu sisi. Na amemwacha Karobo na abaki nyumbani kwake. Ana wasiwasi sana. Na je, tumshauri vipi?
Sasa itakuwaje jamani? Kwani maombi ya siku 7 yale imekuwaje?
Yaani mimi hapa ndo nimechanganyikiwa kabisa mwenzenu. Sielewi hata moja. Ndio maana nimekuja kwenu munishauri.
Na imekuwaje ameamua kuchukua maamuzi haraka haraka namna hiyo? Baba Karobo amefanya haraka sana. Ilibidi asubiri at least mtoto akue kidogo. Au Baba Karobo angesubiri kwanza aone ndipo amwambie mtoto ukweli. Na umesema mtoto anaweza akafanya maamuzi ya kikubwa. Mungu wangu, tunafanyaje jamani? Maana tunaweza tukazubaa mambo yakawa makubwa zaidi.
Kibanio, nimepata wazo. Wewe nenda nyumbani, alafu sitakuja.
Kweli shemeji mtakuja?
Ya, ni kweli. Wewe nenda nyumbani saa hizi.
Basi sawa, ngoja mimi niende maana nimemuaga tunaenda dukani mara moja. Na bye.
Mchungaji umezingua. Mchungaji unayumba. Ina maana umekosa kazi za kufanya mpaka unakuja kuingilia kwenye kazi zetu. Wewe hujui kama hizi ni kazi za watu? Umefeli sana. Kwa kweli umenitia hasira. Umenitia hasira mchungaji. Natamani hata nikushike nikuvunje vunje. Si nikupate wapi? Yaani nitakukili. Ina maana ndio nisema kwamba nimefika mwisho. Hapana, siwezi nikakubali kushindwa kumsaidia mpenzi wangu leo. Lazima nipambane kama mtoto wa kiume. Nataka nijue mwanzo nilianzaje na hapa sasa hivi nijue wapi naanzia ili kukudhibiti.
Kwa hiyo nyie ndio mnajifanya mnajua kufuatilia shughuli za watu, si ndio?
Sasa leo nitawaonyesha.
Mchungaji, siwezi nikakuacha salama. Hapa ni ubaya ubwela.
Loi, kwa hii nguvu ambayo tumeipata hapa, nina imani tuna uwezo wa kumsambaratisha mchungaji.
Hapana Fasheni. Sina imani kama mchungaji tutamuweza, kwa sababu wewe mwenyewe unajua fika jinsi gani yule mchungaji alivyotushinda nguvu. Anaonekana mchungaji ana nguvu za kutosha, ana upako wa Mungu. Mungu yuko pamoja na yeye, kwa hiyo hatumuwezi.
Hata kama kumbuka kwamba hapa tumeshaongezewa nguvu, na hizi nguvu inavyoonekana ni kali sana. Kwa hiyo hata huyo mchungaji tuna uwezo wa kumfanya kitu chochote kile ambacho sisi tunajisikia. Loi, kuwa na imani, kila kitu unataka ufanye kwa imani. Amini ya kwamba hizi nguvu zitatusaidia. Yule mchungaji mpaka sasa hivi atakuwa mchumba tu kwetu. Hebu jiamini mpenzi wangu Loi, mbona kwa kama hivyo? Kwa hiyo bado unamwogopa wewe mtu? Sio mtu wa kumwogopa. Hebu jawa na imani katika moyo wako. Tunaenda kushinda sasa.
Sikia nikwambie Fasheni, sio kama namwogopa mchungaji, ila na wazo jipya. Kwa nini tusianze wale vikaragosi wake wa chini? Kwa sababu wale ndio wanasababisha mchungaji anakuwa na nguvu, na wale ndio mchungaji anawapa kichwa. Kwa hiyo tukiwateketeza wale, sidhani kama mchungaji hatakuwa na nguvu na kielele cha kumfuatilia mtu wote, kwa sababu na imani tutakuwa tushawateketeza.
Sawa Loi, umekuja na wazo zuri. Labda pengine tuanze nao visikolokwinyo. Tukiwasambaratisha wale, hata huyo mchungaji tunaweza tukapita na upepo.
Safi sana mpenzi wangu Fasheni, ndio maana huwa nakukubali, kwa sababu kuna muda huwa unipingi mpenzi wangu. Ni kweli kabisa, ni wa kumwanza hapa sasa ni Mr. Asa, mke wake pamoja na Wifikibanio, kwa sababu wale tukiwadhibiti, Baba Karobo na mchungaji hawatakuwa na uwezo wowote, kwa sababu wale ndio wanawapandikiza chuki na kielele na kuwapa wazo la kwenda kwa mchungaji.
Ni kweli, hata mimi kwa hilo hadi sasa hivi nimeshalipitisha. Naomba tufanye hivyo. Loi, mimi na wewe hata siku moja hatujawahi kupingana. Yaani ni kama chupa na mfuniko. Tukaanze kazi.
Basi twende.
Shogangu Nukti. Ndio kama hivyo. Karobo alikuwa kwenye jiwe na hapa anapokuambia mchungaji kashamuombea, kila kitu kimekuwa sawa.
Jiwe?
Ndio.
Sasa mtu anawezaje kukaa kwenye jiwe?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Na tulichoambiwa kwa sasa hivi inatakiwa kufunga, kuomba na kusali pia ili Baba Karobo awe salama kabisa. Na mimi pia Nipate kuwa karibu na baba Karobo wangu.
Kama mchungaji amesema hivyo, basi inabidi tufanye hivyo. Ila Zujat, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kusema ukweli, nimeshindwa kuvumilia siku zote hizo na sitoweza kuvumilia.
Ni kitu gani hicho?
Ee Mungu, naomba nisaidie. Kama nitakufa sawa, lakini siwezi kukaa na huu mzigo milele. Zuu, tunaomba mimi nikwambie.
Ni kitu gani hicho? Mbona kama kinakutia hofu sana?
Kuna siku nilimuona Fashion kwenye mti mkubwa amesimama. Ala, Zu,
Nini tena?
angalia huyu
Wewe
huyu hapo Zu, si umwangalie, kwani wewe umuoni jamani?
mbona hapa hamna mtu? Wewe na una nini siku hizi jamani? Umekuwa na nini?
Huyu hapo jamani, Zu, mwangalie huyu hapo, ndo nataka nikuhadisie huyu hapo. Huyu hapo Zu, mwangalie huyu ndo nataka nikuhadisie. Huyu.
Wewe una nini lakini siku hizi?
Sisemi samehe.
Ebu rudi ukae utulie kwanza.
Zu, mimi siwezi kuishi kwa wasiwasi Zu mwenzako.
Una nini wewe lakini? Mbona kama uko sawa siku hizi? Una nini? Vitu vipi ambavyo vimekupata? Si uniambie.
Sawa, mimi nakwambia liwalo na liwe. Zu, lakini mimi nisamehe. Mimi hapa mwenzako mimi nilikusaliti mimi. Nilikusaliti Zu. Nilikusaliti shoga yangu, nilikuwa nashirikiana na Mama Karobo. Ya hiyo ni kwa sababu ya hela Zu. Mama Karobo alinipa hela ili nimwambie kila kitu ambacho mnapanga. Wewe Kibanio na kina Rasa vyote niwe namwambia.
Mungu wangu. Ina maana ulinisaliti Nupti?
Ndio, lakini Zu nisamehe mimi kwa jinsi ambayo niliyoyaona kutoka kwa Mama Karobo na Fashion. Hapana, wale watu ni wachawi, mimi naogopa.
Ni wachawi?
Na nilichotaka kukwambia ni hiki, liwalo na liwe, lakini mimi nakwambia hiyo siku nilivyomuona Fashion katika ule mti, alitokea jitu lilimtokea hapa. Wewe umesema hujaliona. Lilivyomtokea ile jitu, niliwaona mimi. Nilivyoona nikawakimbia. Sasa nilivyowakimbia likaja likalitokea kwa mbele. Nilitaka nifanye mapenzi na mimi, hata hivyo tu kuwa na jinsi mimi nilikubali, maana alisema kama nisingekubali mimi ataniua.
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Hivi uko sawa? Hayo unanielezea ni ya ukweli? Nupti umepatwa na nini lakini?
Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa Zu.
Nashindwa kukuelewa kabisa.
Alafu sasa kubwa kuliko Zu jati. Hapa nilipo na mimba.
Ah, we Nupti, Nupti, tulikuwa tunaongea issue serious kabisa. Sijui umenipeleka wapi? Kwa hiyo hapo ulipo una mimba.
Ndio na mimba tena ya mapacha. Ya mapacha mimi naogopa mwenzako Zu.
Na hiyo mimba umeigundua toka lini? Na kwa nini usingeniambia mapema mpaka hayo yote akakutokea?
Alisema nikimwambia mtu yoyote nitakufa. Mimi nilikuwa sitaki kufa, lakini nimeshindwa kukaa na huu mzigo katika moyo wangu. Siwezi Zu, mimi siwezi.
Nimechanganyikiwa. Maana hata sielewi. Usaliti, mimba, sijui mzimu, vitu vyote vinakuja kwa mkupuo. Hii yote ni nini?
Zu, nikuombe kitu rafiki yangu, naomba unisamee pia, uende ukaambie na kina Kibanio wanisamee pia. Hata ikitokea nikifa, najua nishasema ukweli.
Usijali, nimekusamehe kwa vitu vingi sana, na pia pole kwa ulikukuta. Maana sikutegemea kama haya mambo ya Bakarobo
Yatakuingiza nayo kwenye majanga, kwa sababu mimi ndo nilikuwa chanzo kikubwa cha kukuomba wewe msaada. Pole sana rafiki yangu, usijali, yatapita yote tu. Kikubwa ni kufunga, kuomba kwa imani kama mchungaji alivyotuambia. Natumaini umenielewa. Naomba uwe sawa sasa.
Sawa. Naomba unisamehe sana na kuomba.
Usijali, tumetoka mbali sana.
Nimeshamwambia ukweli Zujat. Sasa lile jitu lenye sura mbaya silitaniua kweli? Yani hata kama alitoniacha salama, ila tu mzigo katika moyo wangu nimeutoa na msamaha nimeshaomba. Lolote na liwe, nitakubaliana nalo tu. Na je, hawa watoto tumboni nikiwazaa si watanisumbua tena? Najiuliza kama watakuwa wanadamu kama mimi au kama huyo baba yao mwendawazimu mkubwa.
Nukti, umejiweka huru kwa kusema ukweli. Kwa hiyo mpaka hapo umeepukana na tatizo hilo na huna mimba tena.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.